Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Alhamisi ya tarehe 17 mwezi wa 6 2021, juma la 11 la Kanisa. Somo la kwanza linatoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya kwanza mpaka ya 11. Laiti mngechukuliana nami katika upungufu wangu kidogo, naam, mchukuliane nami. Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa niliwaposea mume mmoja, ili nimlete Kristu bikira safi. Lakini nachelea, kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu wa usafi wa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine, ambaye sisi hatukumuhubiri, au mkipokea roho nyingine msiyoipokea, au injili nyingine msiyoikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye. Maana nadhani ya kuwa mimi sikupungukiwa na kitu walichonacho mitume walio wakuu. Lakini nijapokuwa mimi ni mtu asiyejua kunena, hii si haki yangu katika elimu, ila katika kila neno tumeadhiriwa kwenu. Je, nalifanya dhambi kwa kunyenyekea, ili ninyi mtukuzwe, kwa sababu naliwahubiri Injili ya Mungu bila ujira? Naliwadanganya makanisa mengine mali yao, nikitwaa posho langu ili niwahudumie ninyi. Nami nilipokuwa pamoja nanyi na kuhitaji, sikumlemea mtu. Maana hao ndugu walikuja kutoka Makedonia, walinipa kadri ya mahitaji yangu. Nami katika mambo yote nalijilinda nafsi yangu, nisiwalemee hata kidogo. Tena nitajilinda kama vilevile kweli ya Kristo ilivyo ndani yangu. Hakuna mtu atakayenifumbia kinywa katika kujisifu huku katika mipaka ya Akaya. Kwa nini? Je, ni kwa sababu siwapendi ninyi? Mungu anajua. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Matendo yako Bwana ni kweli na hukumu. Haleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano. Kiitikio: Matendo yako Bwana ni kweli na hukumu. Matendo ya Bwana ni makuu, na haki yake yakaa milele. Amefanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema. Kiitikio: Matendo yako Bwana ni kweli na hukumu. Matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu. Maagizo yake yote ni amini. Yamethibitika milele na milele. Yamefanywa katika kweli na adili. Kiitikio: Matendo yako Bwana ni kweli na hukumu. Injili inatoka Mathayo sura ya 6 aya 7 mpaka ya 15. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuopoe na yule mwovu. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Injili ya Bwana. Mtakatifu Emeria wa Viana, mtawa na mwanzilishi wa shirika, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.